Kengele mbili za kanisa kuu katika mji huo zililia kwa pamoja na kwa mara ya kwanza tangu shambulio hilo ili kuadhimisha tukio hilo la kutisha. Katika hotuba yake, meya wa Nagasaki Shiro Suzuki ameutolea wito ulimwengu kukomesha mara moja migogoro ya silaha, huku manusura wakitahadharisha kuhusu matumizi ya silaha za atomiki. Mnamo Agosti 9 mwaka 1945 majira ya saa 5 na dakika 2 asubuhi, siku tatu tu baada ya shambulio la nyuklia huko Hiroshima lililosababisha vifo vya watu 140,000, Marekani iliangusha bomu la atomiki huko Nagasaki na kuwaua watu zaidi ya 70,000. Matokeo yake, Japani ilisalimu amri tarehe 15 mwezi Agosti na kuhitimisha vita vya pili vya dunia na uvamizi wake wa nusu karne barani Asia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Dodoma. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mapema leo amechukua fomu ya kuwania urais katika ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi INEC zilizopo kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Dodoma. Rais Samia aliambatana na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi wakiwakilisha chama tawala CCM katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Baada ya kuchukua fomu, Rais Samia ambaye ndiye mwenyekiti wa CCM anatarajiwa kuzungumza na wanachama wa chama hicho. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Samia kuwania rasmi kiti cha uraisi. Miaka 4 iliyopita akiwa makamu wa rais aliapishwa kuiongoza Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa wakati huo John Pombe Magufuli. Brussels. Umoja wa Ulaya umepongeza hatua ya kufikiwa makubaliano ya amani kati ya Armenia na Azerbaijan ambayo yanamaliza miongo kadhaa ya mapigano. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Antonio Costa na mwenzake anayeongoza halmashauri kuu ya umoja huo Ursula von der Leyen wamesema makubaliano hayo yanapaswa kutekelezwa haraka. Mpango huo umesimamiwa na Rais wa Marekani Donald Trump aliyewakaribisha jana katika ikulu ya White House Waziri wa Armenia Nikol Pashinyan na Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev. Trump amesema pande zote zimeafikiana kusitisha kabisa mapigano, kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia, biashara, usafiri na kuheshimu uhuru wa mipaka ya kila mmoja. Armenia yenye Wakristo wengi na Azerbaijan yenye Waislamu wengi kwa muda mrefu wamekuwa wakizozania eneo la Nagorno Karabakh na waliingia vitani mara mbili. Azerbaijan ilichukua udhibiti wa eneo hilo katika shambulio la mwaka 2023 na kupelekea zaidi ya Waarmenia 100,000 kuyahama makazi yao. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Maoni.
Naam, hujambo msikilizaji, karibu kwa mara nyingine tena kwenye meza yetu ya duara ambapo wataalamu wetu wanatoa maoni yao juu ya masuala mbalimbali ya dunia. Na wiki hii tumo katika kumbukizi ya mabomu ya nyuklia yaliyodondoshwa na Marekani nchini Japan. Natumai uko kando ya redio yako tayari kabisa kuungana nasi. Watu wa Japan na wa dunia nzima kwa jumla wanayakumbuka maafa makubwa yaliyotukia kwenye miji ya Japan ya Hiroshima na Nagasaki miaka 80 iliyopita. Marekani iliishambulia miji hiyo kwa mabomu ya nyuklia. Mji wa Hiroshima ulikuwa wa kwanza kushambuliwa hapo tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 1945. Watu wapatao 140,000 walikufa. Siku tatu baadaye, Marekani ilidondosha bomu lingine la nyuklia kwenye mji wa Nagasaki. Watu wengine wapatao 70,000 au zaidi waliangamia. Maelfu kwa maelfu ya watu wengine walijeruhiwa katika mashambulio hayo. Miongoni mwao waliendelea kufa kutokana na athari zilizosababishwa na miali ya nyuklia. Marekani ni nchi ya kwanza duniani kutumia silaha za nyuklia katika vita. Mashambulio hayo mawili yalikuwa pigo kubwa kwa Japan na kuilazimisha nchi hiyo isalimu amri tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 1945, na huo ndio ulikuwa mwisho wa vita kuu vya pili vya dunia. Wanahistoria mpaka leo wanajadili juu ya uamuzi wa Marekani wa kuzitumia silaha hizo za nyuklia nchini Japan, ambayo ilikuwa mshirika muhimu wa Ujerumani ya mafashisti walioanzisha vita vikuu hivyo kwa kuivamia Poland mnamo mwaka 1939. Na je, katika kumbukizi ya miaka 80 Tangu kutumiwa silaha za nyuklia, binadamu wamejifunza nini? Baadhi ya viongozi wa dunia wametoa miito juu ya kuzipiga marufuku silaha za nyuklia. Na wakati huo huo, msikilizaji, inapasa kutilia maanani kwamba tangu Marekani izitumie silaha hizo, nchi nyingine kadhaa zinamiliki mabomu ya nyuklia. Je, binadamu tutaendelea kuwa na busara ya kujidhibiti na hivyo kuepusha matumizi ya silaha hizo? Hayo na mengine ndiyo tutakayojadili kwenye meza hii ya duara mnamo wiki hii, ikiwa pamoja na juu ya matumizi chanya ya teknolojia ya nyuklia. Na sasa hebu niwatambulishe wataalamu wetu kutoka huko Tokyo, Japan. Yupo nasi hii leo mwandishi wa habari mkongwe Ali Atas. Atas pia ametafsiri kitabu cha Children of Hiroshima, ambapo ameuandika ujumbe wa watoto wa Hiroshima wa kutaka amani itawale. Nimempata Profesa David Monda, mchambuzi maarufu wa masuala ya kisiasa ambaye kwa kawaida huwa yuko mjini New York, Marekani, lakini leo hii amenieleza kuwa yuko jijini Nairobi, Kenya. Vilevile nimemkaribisha tena Tumaini Munale, yeye ni mkufunzi wa chuo cha ualimu cha Shinyanga, Tanzania. Munale ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na pia ya kijamii. Na kutoka hapa Bonn, Ujerumani, tunaye leo Abdu Mtulia, mwandishi wa habari mstaafu wa DW, na yeye pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Msikilizaji, mimi ni mwenyekiti wako Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn, na swali langu la kwanza linakuja kwako Ali Atas. Katika kumbukizi ya miaka 80 ya maangamizi ya maelfu ya watu katika miji ya Hiroshima na Nagasaki, watu wa Japan wanasema nini na wanafanya nini?
Asante. Duniani kote nafikiri watu wanafahamu kwamba Hiroshima na Nagasaki ni miji miwili iliyowahi kudondoshewa silaha kali za nyuklia za atomiki. Na kila mwaka hapa Japani serikali huadhimisha sherehe za kumbukumbu za kulikumbuka janga lenyewe kwa heshima na maombolezo. Imetimia miaka 80 tangu janga hili kutokea katika mji wa Hiroshima, na Wajapani pamoja na mabalozi na vilevile baadhi ya manusura walihudhuria sherehe hiyo ambayo pia ilihudhuriwa na Waziri Mkuu Ishiba na mabalozi wa nchi kadhaa. Ni alama ya kudumu yenye kukumbusha ulimwengu kila mwaka juu ya hatari kuu inayotokana na matumizi ya silaha kali za nyuklia na jinsi inavyoweza kuua mamia ya watu au watu laki kadhaa katika mlipuko wa nukta chache tu. Na vilevile Wajapani wengi wanamudu taarifa za mvutano kati ya Urusi na Marekani unaoendelea, unaotishia vita vya nyuklia, na wanafuatilia sana habari za nyambizi za Marekani, kwa mfano kutumwa karibu na bahari inayopakana na Urusi, na ni moja ya matukio makuu yenye kutangazwa sana na vyombo vya habari nchini na kuzungumzwa sana kwingi nchini.
Asante sana Ali Atas. Profesa Monda, Marekani ndiyo nchi ya kwanza duniani kuzitumia silaha za nyuklia. Unadhani serikali ya Marekani na wananchi kwa jumla wanaingiwa na hisia gani katika wiki hii ya kumbukizi ya maangamizi ya Hiroshima na Nagasaki?
Itategemea ni mrengo gani wa kisiasa ambao utakuwa ukiuangazia. Manake mrengo wa kulia sana sana wana Republican wanaona ya kwamba kuna umuhimu wa Marekani kuendelea kudhibiti na kuwa na hizi zana za kinyuklia, manake madola mengine kama Urusi, kama Uchina, kama Iran, ambayo kama Korea Kaskazini ambayo inatishia Marekani. Lakini mrengo wa kushoto wengi wanaona ya kwamba pengine wakati umefika, wakati mwafaka wa kushirikiana kimataifa ili kuweza kupunguza viwango vya mabomu haya ya nuclear. Lakini kwa sasa uongozi wa Donald Trump na huu mfumo wake wa America First nadhani utaendelea kusisitiza kwamba hizi zana za kinyuklia ni muhimu kwa Marekani, na inabidi Marekani tena iongeze zaidi zana hizi za kinuklia kwa sababu ya vitisho tofauti tofauti.
Upi mtazamo wako Tumaini Munale?
Kimsingi miaka 80 ya kumbukumbu ya mabomu ya nyuklia kwenye miji ya Hiroshima na Nagasaki inatukumbusha ulimwengu kujihadhari na matumizi ya silaha hizi ambazo kimsingi madhara yake ni makubwa kuliko faida zake. Nafikiri Umoja wa Mataifa umekuwa mstari wa mbele katika kulitekeleza hili, pia mikataba mbalimbali ambayo Umoja wa Mataifa umeisimamia ili kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayaji tena kujitokeza katika siku za baadaye. Na tumeshuhudia mkataba ule wa udhibiti wa silaha za nyuklia mwaka 2011 ambao kimsingi unahamasisha mataifa mengi jihusisha na utengenezaji wa silaha za nyuklia na matumizi yake. Lakini pia ukiangalia ule mkataba wa kimataifa wa mwaka 2017 na kupiga vita matumizi ya silaha za nyuklia ambao unaitwa PNW. Kimsingi ukiangalia uliridhiwa na mataifa 122 na madhumuni makubwa ndio hayo, kwamba kisha kwamba na udhibiti na utengenezaji wa hizi silaha za nyuklia kwenye mataifa makubwa ili kuilinda dunia na maangamizi, kwa sababu silaha hizi huwa athari zake ni kubwa sana kwa madhara kwa kwa nadhani Umoja wa Mataifa unafanya jitihada zake kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayaji tena kujitokeza mara nyingine.
Sawa sawa kabisa, Tumaini Munale. Abdu Mtulia, unadhani ilikuwa lazima kwa Marekani kuzitumia silaha hizo za nyuklia dhidi ya Japan? Pana mjadala mkubwa unaoendelea miongoni mwa wataalamu wa historia juu ya swala hilo.
Mpaka leo kwa kweli watu bado wanaendelea kujiuliza swali hilo, iwapo ilikuwa lazima kwa Marekani kuzitumia silaha hizo katika hiyo miji miwili ya Hiroshima na Nagasaki. Tuangalie mji wa Hiroshima. Mji huo ulikuwa kituo cha ugavishaji wa mahitaji yote kwa ajili ya jeshi la Japan. Mji huo wa Hiroshima pia ulikuwa kituo cha mawasiliano na bandari kuu, na vile vile ulikuwa eneo ambapo askari walikuwa wanakusanyika kama enzi zile za kwetu kule Afrika Mashariki, Kariakoo. Askari walikuwa wanakusanywa hapo, alafu wanapelekwa sehemu mbalimbali. Kwa kifupi, mji huo ulikuwa na umuhimu wa kijeshi kwa Japan. Lakini hayo niliyoyazungumza yalizingatiwa na Marekani baada ya Japan kukataa kusalimu amri. Tukumbuke kwamba viongozi wa nchi zilizofungamana wakati wa vita kuu vya pili, Urusi, Marekani, Uingereza, Faransa, viongozi hao walitoa tamko la Potsdam. Katika tamko hilo ambalo liliwasilishwa kwa Japan, kulikuwa na ujumbe wa kuitaka Japan iweke silaha chini, lakini Japani iligoma, haikutaka kufanya hivyo. Na tunajua kwamba Wajapani walikuwa wapiganaji hodari na walikuwa tayari kujitoa mhanga, na kwa hivyo walifanya ukaidi na walitaka kuendelea kupigana na ndipo Marekani ilipoamua kuishambulia Japani kwa mabomu ya nyuklia ili kuvimaliza vita. Pia rais wa wakati huo wa Marekani Truman hakutaka kuendelea kupoteza askari zaidi, kwa sababu walikuwa wanajadiliana iwapo kuivamia Japani wakati huo kabla ya kusalimu amri ama la, lakini walipiga hesabu zao wakaona kwamba askari wa Marekani ambao wangetumika katika kuivamia Japan wakati huo wengi wangelipoteza maisha. Kwa hiyo waliamua kutumia silaha hizo kali ili kumaliza vita. Lakini pia jambo lingine tukumbuke kwamba Marekani walikuwa na dukuduku baada ya bandari yao ile ya Pearl katika jimbo la Hawaii kushambuliwa na Japani mwaka 1941.
Mm-hmm.
Inawezekana kwamba hizo ndizo sababu ambazo zilifanya Marekani ichukue hatua hiyo au ifanye uamuzi huo wa kuzitumia silaha hizo kali.
Naam, nikugeukie tena wewe Ali Atas. Nchini Japan bila shaka bado wapo watu walioathirika na mashambulio ya silaha za nyuklia wanaoitwa hibakusha. Kwa jumla maisha yao ya kila siku yakoje?
Maisha ya Hibakusha kwa kweli yameathiriwa sana kutokana na madhara ya kiafya na vilevile kiuchumi, na wengi wakikabiliwa na magonjwa ya saratani yanayohusiana na mionzi ya nyuklia. Wengi wao wanatumia hadithi za janga hili kama njia ya kuhamasisha amani Na vilevile kuelezea madhara ya vita vya nyuklia kwa vizazi vijavyo. Baadhi yao, yaani kama 100,000 hivi waliobakia wanaishi wamepindukia umri wa miaka 80, wanaeleza kuwa wakiaga dunia huenda hapatabaki tarumbeta ya kulalamikia matumizi na maafa ya janga la silaha za nyuklia. Lakini kiuchumi, serikali inatoa marupurupu kiasi kwa wale walioathiriwa na janga hilo ambao walikuwa masafa fulani kutoka kitovu cha mlipuko wa bomu la atomiki.
Kabla sijarudi kwako Profesa Monda, ngoja kwanza ni muulize Munale, unafikiri kumbukizi ya miaka 80 ya mashambulio ya Hiroshima na Nagasaki inazingatiwa ipasavyo barani Afrika?
Barani Afrika naona linazingatiwa ipasavyo. Maendeleo ya teknolojia hasa ya utengenezaji wa silaha za nyuklia bado hayajafikiwa. Na Afrika hapa bado matumizi mengi ya uranium ni katika kuzalisha umeme. Ukiangalia barani Asia ndo hasa kwamba kuna nchi ambazo zimeshapiga hatua kubwa kwenye utengenezaji wa silaha za nyuklia. Angalia nchi kama India, nchi kama Pakistan, na lakini ukiangalia pia Korea Kaskazini, ni mataifa ambayo yamesha fanya maendeleo makubwa sana katika silaha hizi za nyuklia. Kwa maana kwamba katika dunia mataifa ambayo yana silaha za nyuklia yanaonekana kwamba ndio viongozi, ndio yenye maamuzi.
Sawa sawa mabwana, kama nilivyosema katika utangulizi, nchi kadhaa sasa zinamiliki silaha za nyuklia. Pia umezungumzia hilo Tumaini Munale na washiriki wengine pia. Je, dunia ni mahala salama au pana hatari licha ya ukweli kwamba silaha hizo hazijatumiwa tena kwingineko duniani tangu kumalizika vita vikuu vya pili? Je, tunakubaliana na msemo kwamba silaha za nyuklia zinadumisha amani kwa sababu wenye silaha hizo wanaogopana? Profesa Monda, yapi maoni yako?
Maoni yanatofautiana kwa suala hilo, ambapo wadadisi wengine wanasema ya kwamba zana hizi za kinuklia hususan kwenye enzi za vita baridi ndizo zilizoweza kudumisha amani. Maanake vile umeangazia, madola hayo yote makuu yalikuwa yanaogopana na yalijua ya kwamba yeyote atakayejaribu kutumia zana za kinuklia pia atapata kichapo lilo hilo na kila mtu ataathirika. Lakini pia kwa kiwango kingine tunaona ya kwamba zana hizi za kinuklia zimeleta mtafaruko kwa upande mwingine. Manake madola yanayoendelea, tuseme kama Iran hivi, Korea Kaskazini, zinasema kwamba imekuwaje vigogo kama Urusi, mabwenyenye kama Marekani, madola haya makubwa kama Uchina yana hizi zana za kinuklia na sisi tunao mataifa yanayoendelea hatuwezi kuzipata. Wameona mataifa kama Pakistan, kama India zimepata zana hizi za kinuklia na zimeweza tena kuongeza ile umaarufu wao kwenye jamii ya kimataifa. Kwa hivyo tetesi hizi, kuna wengine ambao wanadadisha kwamba zana za kinuklia zimeendelea kuhatarisha amani ya kimataifa, manake madola yanayoendelea kama Iran, kama Korea Kaskazini zitajikaza kidete kuweza pia kupata zana za kinuklia, kwa sababu watajua kwamba wakiwa na zana hizo hawatashambuliwa. Tafakari, Ukraine ingalikuwa na zana za kinuklia, Urusi ingaliishambulia. Libya vile ilivyopiga kalamu programu yake ya kinuklia, posa ikavamiwa na Marekani. Kwa hivyo kuna hisia tofauti kwa jambo hilo.
Munale, wewe unasemaje? Hizi nchi ambazo zina silaha zinaogopana?
Nchi zinazomiliki silaha za nyuklia zinaogopana, na ndio sababu hata leo tunavyoona Urusi na Marekani namna ambavyo wanakutana na namna ambavyo wanaogopana kwenye mikataba mbalimbali, na hususan ya kumaliza hizo vita ambavyo vinaendelea kule nchini Ukraine. Hiyo ni kwa sababu ya umiliki wa silaha za nyuklia. Lakini pia ukiangalia nchi hizi namna zinavyohusiana, namna ambavyo zinavyoweka mikataba yake katika tahadhari, kwa sababu kwamba silaha hizi ni hatari. Na nitatolea mfano wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kule Ukraine, kusini mwa Ukraine, namna ambavyo imeleta hiyo tension ya mataifa mawili kati ya Marekani pamoja na Urusi, kwa maana kwamba ndio kinu kikubwa zaidi barani Ulaya. Na sasa baada ya Urusi imeteka eneo lile la Zaporizhia nchini Ukraine, ikawa imemiliki nani kiwanda kile.
Sasa hivi kwenye hivi vita ambavyo Ukraine anataka arudishe ile eneo, pia akiwa anasaidiwa na Marekani. Ni mojawapo ya hofu na kuongozana kwamba kwa hicho kiwanda maana yake tayari wanakuwa wameongeza umiliki wa silaha zile. Lakini pia leo ukiangalia kwa nini nchi nyingi za Ulaya zinaweka tegemeo kubwa sana kwa Marekani, kwa sababu Marekani ina silaha nyingi za nyuklia. Ukiangalia kwenye takwimu za umiliki wa silaha za nyuklia duniani, Marekani imeshika namba 2 ikiwa na silaha 5277, ambapo ikiwa nyuma ya Urusi ambayo inazo 5449. Hivyo ndio sababu sasa kwamba nchi zenye silaha nyingi za nyuklia ndio nchi ambazo zinaogopeka, nchi ambayo inaweza ikaamua ikaweka eneo fulani ikavamia nchi nyingine. Ni kwa sababu hiyo.
Asante sana kwako Abdu Mtulia. Unadhani mpaka sasa dunia imechukua hatua gani ili kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia? Tuseme tukiuangalia mkataba wa Non-Nuclear Proliferation Treaty.
Tayari Bwana Munale amedokezea kidogo juu ya juhudi hizo. La, mimi napenda tu kuongezea kwamba hatua kadhaa zimechukuliwa katika ngazi mbalimbali kwa lengo la kuepusha janga la nyuklia, lakini wataalamu wengi wanasema kwamba juhudi hizo zinafanywa na zile pande ambazo hazina nguvu. Mfano ni shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya teknolojia ya nyuklia, yaani IAEA. Ndiyo juhudi zinafanywa, lakini wanaofanya juhudi hizo ni wale ambao hawana nguvu. Shirika hili haliwezi kuwa na nguvu kuishinda Marekani, haliwezi kuwa na nguvu kuishinda Urusi, lakini juhudi zinaendelea. Sasa shirika hilo ambalo liliundwa miaka mingi iliyopita, na hatua hiyo ilifikiwa baada ya mataifa kubainisha hatari iliyotokana na maendeleo yaliyofikiwa wakati huo katika miaka ya 50, maendeleo yaliyofikiwa wakati huo katika teknolojia ya nyuklia. Bila shaka hadi wakati huo viongozi wa dunia walikuwa tayari wameshaujua ule upande wa hatari wa teknolojia hiyo kama ilivyothibitika katika mashambulio ya nchini Japan. Tuseme labda ni mzaha au busara, muasisi wa shirika hilo alikuwa rais wa Marekani Eisenhower, nchi ambayo ilikuwa ya kwanza kutumia silaha za nyuklia katika vita. Lakini licha ya ukweli huo, tunaweza kusema kwa uhakika kwamba uwepo tu wa hilo shirika la IAEA, uwepo wake umesaidia katika kudhibiti matumizi ya teknolojia ya nyuklia. Pia pana mikataba iliyofikiwa baina ya mataifa kwa lengo la kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia. Tayari Bwana Munale amezungumzia baadhi ya mikataba hiyo. Tunaweza kuona ushahidi kwamba idadi ya nchi zenye silaha za nyuklia mpaka sasa haijafikia hata 10 duniani. Nafikiri hayo yametokana na juhudi ambazo zimefanywa hata na serikali na mashirika na wananchi binafsi katika duniani kote. Mara kwa mara wananchi hapa barani Ulaya wanaandamana, nchini Marekani wanaandamana kupinga silaha za nyuklia. Nafikiri juhudi hizo zimesaidia katika kupunguza hiyo hatari, lakini hatari bado itaendelea kuwepo.
Ali Atas hapo Tokyo, tunafahamu kwamba Japan ilikuwa sehemu ya mfungamano wa maovu pamoja na mafashisti wa Ujerumani na Italia. Je, marika ya leo yanaambiwa historia ya ukweli juu ya mashambulio yaliyofanywa na Marekani?
Kwa kweli habari hizi ni nyeti mno, na sidhani kwamba watu wanazungumzia juu ya jinsi Marekani ilivyoshambulia hasa katika vita vikuu vya pili vya dunia, lakini inaeleweka kwamba Marekani yenyewe inaelewa vizuri historia ya mashambulio haya, ingawa baadhi ya maoni yanatofautiana kuhusu maadili ya uamuzi wa kutumiwa silaha hizi za nyuklia. Na vile vile nadhani nchini Marekani na hata hapa kuna juhudi za kuelimisha umma kuhusu madhara na maamuzi yaliyosababisha mashambulizi hayo, lakini sio kila mtu anakubaliana na ukweli huu. Wanahistoria nadhani na waandishi wanajaribu kuweka mwangaza juu ya majeraha yaliyoletwa na vita na kuboresha mazungumzo kuhusu amani.
Profesa, wewe unaonaje dunia hii yetu ya leo ni mahala salama au pana hatari?
Pana hatari, na nikiendeleza wazo ambalo tumekuwa tukiliangazia, Sidhani ukilinganisha Ujerumani tuseme na Japani, Ujerumani imejaribu kwa njia nyingi kuweza kuwajibika na vita vikuu vya pili na ukweli wa mauaji hayo ya kinyama. Lakini kule Japan kuna wengi ambao wanakosoa serikali ya Japan kwa sababu lile donda la kifashisti, maafa yaliyoungwa na serikali ya Japan kule Asia, kule Manchuria, kule Uchina, kule Philippines. Ni kama serikali ya Japan haijatubu kwa uwazi na haijakosoa wale wafashisti wa kutoka Japan. Pia nasema kuna hatari kwa sababu Japan yenyewe imekataa kuipiga saini ile mkataba ya kupinga zana hizi za kinuklia, yani mkataba wa Prohibition of Nuclear Weapons, na imesema ya kwamba Japan lazima iwe na zana hizi za kinuklia kwa sababu mbili. Sababu ipo chini ya ule mvuli wa Marekani wa kujihami, na ya pili ya kwamba Japan pia ina hofu, inasema sisi tusipokuwa na hizi zana za kinuklia kupitia Marekani, jamani, jirani zetu ambao wanawasama nasi wana hizi zana za kinuklia watatuangamiza. Kwa mfano Uchina, kwa mfano Urusi, kwa mfano Korea Kaskazini, kwa sababu mazingira ya Japani yapo ni mabaya sana, na kumekuwa na uhasama wa kijadi kati ya mfano Uchina na Japan. Kwa hiyo kuna hatari nyingi sana, na sidhani ya kwamba zana hizi za kinuklia ya kwamba zitapigwa kalamu, sio tu kwa masuala ya kiusalama, lakini pia teknolojia hii ya kinuklia pia ina matumizi ya kiuchumi na kimaendeleo, ambayo pia mataifa ambayo yanaendelea kama India, kama Pakistan, pia yamekuwa yakijadili ya kwamba pengine teknolojia hii tunaweza kuitumia kuboresha uchumi zetu, lakini nadhani ile hatari bado ipo, hususan ukilinganisha zana hizi za kinuklia na pengine makundi ya kigaidi, makundi ya kifashisti, makundi ya kineonasi yanaweza pia kushika zana hizi na kuleta maafa kwenye mataifa mengi.
Na ndiyo maana nina uhakika kwamba hatuwezi kuzungumzia juu ya kumbukizi ya miaka 80 ya mashambulio ya nyuklia bila ya kugusia mvutano kati ya Iran na utawala wa Trump. Mvutano huo umesababishwa na mpango wa nyuklia wa Iran ambao nchi hiyo inasema ni wa amani, lakini Marekani na nchi nyingine za Magharibi zinasema Iran inalenga shabaha ya kuunda silaha za nyuklia na kwamba asilani isiruhusiwe. Je, tunakubaliana na msimamo wa nchi za Magharibi katika juhudi za kupinga kuenea kwa silaha za nyuklia? Kwako Tumaini Munale.
Tunaweza tukakubaliana na nchi za magharibi kutokana na Irani yenyewe hivi karibuni kusitisha ushirikiano na shirika la kimataifa la nishati ya atomiki na IAEA, kwa maana kwamba Irani ilisema imepoteza imani na shirika hilo. Na sasa sababu Irani inakataa ushirikiano na hilo shirika, maanake nchi za magharibi zinakuwa zina mashaka na nini kinaendelea nchini Irani, hasa kuhusiana na urutubishaji wa madini haya ya uranium. Lakini vinginevyo, kama Irani ingekuwa na uwazi kwenye mikataba yake ama kwenye shughuli zake za uzalishaji wa uranium, pia kulikuwa kuna shida, kwa sababu tunaona katika nchi zingine bado nchi nyingi za Afrika na hata za barani Asia na Ulaya ambazo zinatumia haya madini ya uranium kwenye matumizi mengine ya uzalishaji wa umeme na kadhalika. Na moja ya mikataba iliyowekwa na Umoja wa Mataifa inahamasisha mataifa haya yote yaliyosaini ile mikataba ya udhibiti wa matumizi ya nishati, matumizi ya nuclear kuwa na uwazi na kukubali mazungumzo. Nadhani hiki ndio kinachosababisha Iran sasa inakuwa haiaminiwi na mataifa ya magharibi kwa kile ambacho inakifanya kuhusiana na urutubishaji wa madini ya uranium Mama Zainab.
Sawa sawa, ni jambo zuri kupinga kuenea kwa silaha za nyuklia, lakini katika upande mwingine, kama ambavyo Profesa Monda amezungumzia matumizi mazuri ya nyuklia, Munale umezungumzia upande mwingine wa maisha, tunaweza kusema kwamba teknolojia ya nyuklia pia imeleta manufaa kwa binadamu. Abdu, unasemaje?
Sawa kabisa. Washiriki wenzangu wameshatoa maoni yao kuhusu swala hilo la matumizi chanya ya teknolojia ya nyuklia. Lakini kabla ya hapo, napenda kusema kwamba tunapozungumzia swala la Iran, mpango wa nyuklia wa Iran, lazima tujue kwamba nchi za magharibi nazo pia zina maslahi mengine zaidi ya mpango huo wa Iran. Wao wakati wote wanaona kwamba Iran ikiwa imara, mshirika wao mkubwa katika Mashariki ya Kati, yani Israel, itakuwa mashakani, na kwa hiyo wanakuwa wakali sana katika kuifuatilia Iran na kuibana. Lakini si sawa kabisa kusema kwamba Iran haitaki kushiriki katika mpango wa kuhakikisha kwamba teknolojia ya nyuklia inatumika kwa madhumuni ya amani, na hicho ndicho ambacho wakati wote wamekuwa wanasisitiza na wamekubali hata wakaguzi kutoka mashirika ya kimataifa waende kuangalia kinachofanyika kwenye vinu vya nyuklia vya Iran. Sasa kuhusu swali lako la matumizi chanya ya teknolojia ya nyuklia, naungana na wenzangu Profesa Monda na Bwana Munale huko Tanzania kwamba teknolojia hiyo pia imetoa mchango katika maendeleo ya tiba, katika maendeleo ya nishati. Nchi nyingi sasa zinatumia nishati ya nyuklia katika kuzalisha umeme, na pia teknolojia ya nyuklia inatumika katika tiba. Na tunaweza kusema kwa kifupi kwamba pana pande mbili za sayansi hiyo, na kama ilivyo katika sayansi zingine zote, kunakuwa na pande mbili, zinakuwapo pande mbili. Unaweza kuwepo kuna upande ule mbaya na kuna upande ule wa matumizi mazuri ya sayansi. Kwa jumla tunaweza kusema kwamba ikiwa nchi hasa nchi zetu zinazoendelea zitaipata teknolojia hiyo kwa kiwango kikubwa, itatusaidia sana katika maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu tunahitaji umeme wa uhakika ili kuendeleza nchi zetu, kuziendeleza nchi zetu kiuchumi.
Asante sana Abdu Mtulia. Mabwana, tunaelekea ukingoni mwa kipindi na swali hili ningependa nyote mulijibu, na moja kwa moja nitaanza na wewe Tumaini Munale. Katika kumbukizi ya miaka 80 tangu kutumiwa silaha za nyuklia, binadamu wamejifunza nini? Na je, inaweza kufikia siku ambapo binadamu ataondokana kabisa na hatari inayotokana na silaha za nyuklia?
Asante Mama Zainabu, labda ningeomba kwanza kabla sijalijibu nirejee kwenye faida za nishati ya nyuklia. Mfano hapa Tanzania tumeshuhudia mwezi uliopita Rais Samia Suluhu Hassan alizindua kiwanda cha utengenezaji wa madini ya uranium kule mkoa wa Ruvuma, na mojawapo ya faida ambazo Mheshimiwa Rais alizizungumza ni kuongezeka kwa pato la taifa, ambapo nchi itakuwa inapata dola za Marekani milioni 40 kwa mwaka, lakini pia kupatikana ajira 4,500 hadi 5,000 na utapatikana uzalishaji wa umeme. Na kampuni hiyo ni kampuni moja kutoka nchini Urusi, hiyo ambayo imewekewa huo mkataba, ambapo Tanzania ina takriban tani 58 za madini ya uranium tayari imeshaingia mkataba katika matumizi ya madini hayo. Labda nirejea sasa kwenye swali uliloniuliza Mama Zainab kwamba dunia bila silaha za nyuklia kutakuwepo na amani, japokuwa sasa tunaona ushindani wa kiuchumi wa mataifa makubwa ndio ambao unapelekea sasa kila taifa lijikite katika kutengeneza silaha zaidi ili kuweza kujilinda kimaslahi, lakini pia kujilinda kwa maana ya kihadhi na utawala, kwa sababu dunia leo kuna ushindani kati ya mataifa yale makubwa. Kwa hivyo sasa kusema kwamba kuja kufika mahala ambapo kutakuwa na amani kabisa ni jambo ambalo ni gumu, kwa sababu walimwengu na mataifa wengi wana mashindano, mataifa yako kwenye mashindano, kila taifa linataka liwe mbele ya taifa lingine. Hicho ndio kinasababisha uwepo wa ushindani wa utengenezaji wa silaha, na itazidi kuendelea hivyo, kwa maana ya ushindani bado upo. Tungekuwa dunia ni sehemu ambayo tungekuwa tuna upendo, kuthaminiana, mataifa makubwa kuyathamini mataifa madogo, kuwepo na utu, hilo jambo lingewezekana, tungefika kwenye amani. Lakini sasa kwa sababu hilo jambo halipo, na bahati mbaya wa silaha utakuwepo kwenye miaka inayoendelea. Mama Zainab.
Asante sana. Kwako Ali Atas, wewe unasemaje?
Kwa kweli ni swali gumu na swali tata kulijibu kinaga ubaga, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, tayari kuna mataifa makuu yenye kumiliki silaha kali za nyuklia kama vile Marekani, Uingereza, Faransa, China, Urusi, na kila uchao tunasikia kwamba wanazidi kuboresha silaha hizi za nyuklia kupitia upeo unaoendelea wa kuunda silaha za nyuklia. Na hapana shaka sasa sababu ya kuibuka kwa akili unde au akili mnemba kama wanavyosema baadhi ya watu ni kwamba hapana shaka utafiti utazidi kuendelea, na sijui kwa nini binadamu wanaendelea kuunda silaha ambayo kwa kweli hatimaye, kwa maoni yangu, itauangamiza ulimwengu mzima. Mimi nadhani ingawa ni vigumu kuondoa kabisa silaha hizi za hatari, sote tunaweza kufanya kazi pamoja kuongeza usalama wa dunia, kutafuta njia mbadala za ushirikiano na amani, na tukumbuke kwamba binadamu ni kiumbe wa ajabu. Licha ya Japani kushambuliwa na mabomu ya atomiki na kuangamiza miji miwili, na hata Tokyo pia ilikuwa imeathiriwa na mabomu, lakini sio ya atomiki. Nyoyo za Wajapani aslani hazikuvunjika, bali zilichochewa na ilhamu ya ajabu kiasi cha kuikarabati nchi ya Japani ikafika upeo wa juu kabisa wa kiuchumi duniani, jambo ambalo kwa kweli hata mimi ingawa nimeishi hapa kwa miaka mingi bado ningali nafikiria vipi binadamu hawa wameweza kugeuza magofu yakawa majengo yenye kunawiri kiuchumi duniani. Mimi nadhani binadamu wamejifunza umuhimu wa mazungumzo, ushirikiano wa kimataifa kama vile kuwa na mkataba wa kufyeka silaha za nyuklia na kusitisha vita ili kuhakikisha usalama wa dunia. Katika siku zijazo, nafikiri kuna matumaini ya kupunguza silaha za nyuklia ikiwa mataifa yatatii au kutia saini mikataba ya kimataifa na jitihadi za uhamasishaji, ingawa Japani yenyewe ingali imeendelea kutotia saini mkataba huu kwa sababu Japani ipo njia ya panda. Kwa upande mmoja, wananchi wanapigania amani na upande wa pili kuna utegemeaji wa kijeshi ili kulinda sio tu Japani bali mali na rasilimali za wageni zilizomo katika nchi ya Japani.
Profesa Monda, yapi maoni yako? Unasemaje juu ya hilo?
Maoni yangu ni kwamba vuta ni kuvute, sokomoko hizi za kisiasa, kidiplomasia na kiuchumi kwenye suala hili la zana za kinuklia itaendelea kwa sababu ni vigumu kuthibitisha kwenye hii mikataba ya kinuklia kama mataifa yote shirika yanafuatana na makubaliano ya kimataifa. Kuna hii haki ya wanasiasa kusema kwamba kila dola ina haki ya kujihami kwa njia zozote zile, lakini pia kuna ile manufaa ambayo inatoka kwenye teknolojia hii ya kinuklia. Na tukipiga kalamu Tanzania, Kenya, Colombia, mataifa yanayoendelea, tusema jamani, nyinyi vigogo mataifa ya magharibi, Marekani, Urusi, Uchina, mmefaidika na teknolojia hii, mbona sisi tusiweze tena kuendeleza teknolojia ya kinuklia? Kwa hivyo nadhani vuta ni kuvute hizi zitaendelea, lakini wazo muhimu ni kutafuta miundombinu ya kidiplomasia, miundombinu mbadala kuwezesha jamii yote ya kimataifa kuweza kutafuta mwafaka na kupunguza makali kuhusiana na mizozo tofauti tofauti, ambapo pengine mataifa mengine yataamua yaweze kuongeza makali au kuongeza zana zao za kinuklia.
Asante sana. Tufungie mjadala huu Abdu Mtulia, mjadala kuhusu kumbukizi ya miaka 80 tangu kutumiwa silaha za nyuklia.
Inaweza kufikia siku ambapo binadamu ataondokana kabisa na hatari iliyotokana na silaha za nyuklia?
Washiriki wenzangu wamelijibu hilo swali kwa ufanisi mkubwa kabisa. Ninachoweza kuongeza ni kwamba silaha hizo tutaendelea kuwa nazo duniani kwa sababu hakuna mmiliki yeyote wa hizo silaha ambaye atakubali kuachana nazo kabisa, kama wanavyosema hapa wataalam kwamba hizo silaha kwa namna fulani zimedumisha amani. Kwa hiyo tutaendelea kuwa nazo, na kama alivyosema Profesa Monda kwamba kinachohitajika hivi sasa ni kutafuta njia za kuweka miundo mbinu ya kuweza kudhibiti au kujidhibiti ili hizo silaha zisiweze kutumika tena. Tuweke mazingira ambapo wakati wote itakuwa rahisi kuepusha migogoro. Nafikiri ni kwa njia hiyo kwamba tutaweza kuepukana na hatari, lakini kwa kifupi silaha za nyuklia zitaendelea kuwapo kwa sababu kila nchi ambayo ina silaha hizo inaona kwamba hiyo ndio njia ya kujihami.
Asante. Nami hadi hapo ndio naifunga meza hii ya duara kwa wiki hii. Msikilizaji, nawashukuru sana wataalamu wetu walioshiriki hii leo. Ali Atas kutoka Tokyo, Japan, mchambuzi maarufu Profesa David Monda leo hii akiwa Nairobi, Kenya, na kushukuru Tumaini Munale kutoka Shinyanga, Tanzania, na kutoka hapa Bonn, Ujerumani, na kushukuru Abdu Mtulia, na bila kukusahau wewe msikilizaji. Asante sana kwa kuwa nasi. Mwenyekiti nilikuwa mimi Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn, na kuaga kwa heri.